Mtazamaji wa KHD Online TV, tupo katika ukumbi wa Tamwa Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja, katika mafunzo ya waandishi wa habari juu ya haki ya afya ya uzazi kwa wanawake na wasichana wa mjini na vijijini. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa mafunzo haya.
Utafiti, tulifanya utafiti tunaita baseline, tujue tuko wapi katika masuala haya. Haki ya afya ya uzazi kwa wanawake na wasichana. Naomba jamani, haya maneno tuyachukue vizuri. Sexual reproductive health rights kwa wanawake na wasichana. Na nafikiri mkipata zile documentary zetu, kwa wale wanaoandika Kiingereza wataziona ziko vizuri, na kwa sisi wengine ambao tunaandika Kiswahili, naomba hayo maneno tuyanukuu vizuri, kwa sababu hapa hapa kwa uzoefu wetu mdogo, kila mmoja atakuja na title yake wakati wa kuandika story. Kwa hivyo tujitahidi tuwe makini katika masuala haya muhimu ya accuracy. Mradi unaitwaje? Sawa eh? Hilo jambo la moja. Haki ya afya ya uzazi kwa wanawake na wasichana. Kwa hivyo hivi vitu vyote ukienda kwa Bizaina kuna kile kidocument, nafikiri ni vizuri pia tukashare baadaye. Na hususan wale wanaandika Kiingereza ndio imeandikwa moja kwa moja ile hilo moja. Lakini la pili, kama alivyosema nani, program officer atakuwa kwa hapa kwa siku tatu, tushirikiane. Tunajua sote tuna majukumu, lakini tukubali tu kwamba sisi ni wachache katika waandishi wengi sana waliokuwa huko nje. Kwa hivyo sisi ni wawakilishi. Wawakilishi namna mbili, wawakilishi kwa kuwako hapa, lakini tukisha kutoka hapa pia tuwe wa mabalozi wetu wa kwenda kuyaeleza huko, ili ule utafiti wetu sasa tutakapokuja kufanya utafiti mwingine tuone iko otherwise. Na haya ni mambo ambayo yanatiliwa nguvu sana, kwa sababu imeonekana hapa kuna kidogo kuna kasoro. Jambo jingine nataka kukusisitizeni, najua nyote hapa sisi sote ni waandishi wa habari na tunajua umuhimu wa muda. Kama ukiwa unachelewa kwenye taarifa zako za habari au kama unachelewa kufile stories au whatever, nafikiri itakuwa sio utaratibu mzuri sana. Kwa hivyo tujihimuni katika muda ili tuweze kufanikisha na tukafanye shughuli zetu nyingine. Kwa sababu mimi naamini kuwepo kwenu hapa haina maana kwamba majukumu yenu mengine hamfanyi. Naamini kwamba majukumu mengine mnafanya na mtaendelea kufanya, na ndio utaratibu wenu kwa kila siku wa kazi zenu. Basi tujihimuni kidogo ili tuende vizuri.
Ya rais, kauli ya waziri, kauli ya nani, zina umuhimu wake katika kuionyesha njia kwa jamii. Lakini matatizo ya umma ndiyo kazi yetu. We are the agents of change. Na ndio maana tunafanya mafunzo haya kwamba tukishamaliza basi hizi challenges tutazokuja kuziona katika nitakazungumza mimi kwa ufupi, lakini daktari atakwambieni, sheikh atakwambieni na dini inataka vipi kumwangalia mzazi na family planning. Kwa mfano utakuja mambo ya abortion. Wakati mwingine mimba tu imeharibika, haikuwa majaliwa, hakuwataka mtu. Kuna miscarriage na kuna abortion nyingine ni necessary to save the life of the mother, kuokoa maisha ya mama.
Ya uzazi si lazima kuwa umezaa tu, na kulea mtoto pia ni afya ya uzazi. Kumnyonyesha mtoto mpaka miaka 2, kumkea mtoto ni afya ya uzazi. Kwa hiyo tuko makini, lakini tuzidi kuwa makini kila tunavyoelekezwa to note. Kesho kutwa hivi hivi ndio vitakavyotusaidia. Tunakwenda field, lakini hapa ndo tunaanza.
Zilikuwa zinafahamika. Hizi zina khilafu za wanazuoni, Zina khilafu za wanazuoni. Zilizokuwa zikifahamika ni hadithi iliyokuwa maukufu ila sahaba au imesimama kwa masahaba, lakini ni wakati wa Mtume. Wanasema kuna kitu kinaitwa azlun. Umewahi kukisikia hicho azlun? Kwa hivyo tuko darasani, hatutasema yote wala si matusi. Azlun ni kujiondosha wakati wa kitendo katika hatua ya mwisho, hiyo inaitwa azlun. Wakati huo ilikuwa hakuna hicho kipandikizi wala hakuna kijiti wala, lakini masahaba walikuwa wakifanya hivyo.
Na hadithi hii ni maarufu, imepokewa, kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu walam yanhana alquran au walam yanhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ya kwanza, wanasema tulikuwa sisi tukijiondoa katika kitendo cha ndoa tukifika, au wengine wanasema tukikaribia kufika mshindo, wengine wanasema hivyo, labda tunajiondoa kwa maana tunazimwaga zile mbegu nje, na wakati huo huo Qur'ani ilikuwa ikiteremka wala haikutukataza. Hiyo ndo hadithi inavyosema. Swala hili likafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini kajibu? Wengine wamestakrihi, yani umefanya kama ni karaha, hakuna uharamu, lakini kama ni karaha, kwa sababu Mtume kasema dhalika alwa'du alkhafi, dhalika alwa'du alkhafi. Hii ni kauli ya Mtume na masahaba, anasema kunna na'zil walqur'anu yanzil walam yanhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tukijiondosha katika tendo na Qur'ani wakati huo inateremka, wala Qur'ani haikutukataza wala Mtume hakuteremshiwa amri ya kuweza kutukataza tendo lile, sie tuliache. Lakini lilipofika Mtume, yes, Mtume si alofanya, nifahamike hivyo Mtume si alofanya, lakini ilipokuja kwa Mtume akasema dhalika alwa'dun alkhafi. Alwa'dul khafi wamesema hamna dhambi ndani yake. Alisema huko ni kuua kuliko jificha, ni kuua kuliko jificha. Lakini pia wengine wakasema Allah akitaka kuumba, hata ukijiondoa hutoweza kujiondoa kwa siku.
Mtazamaji wa KHD Online TV, natumai umejionea mwanzo hadi mwisho wa mafunzo haya, na lengo ni kuwezesha waandishi wa habari kuweza kuandika habari ambazo zitaelimisha jamii juu ya afya ya uzazi. Ni mimi mtangazaji wako Zaituni Bakari na mpiga picha wangu Saadati Musa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.